Kwa majina naitwa Chris Mzumbwe, ni mtaalamu wa saikolojia. Mwanaume ni mtu ambaye personality ya mwanaume inajengeka vizuri anapokuwa na kazi ya kufanya. Sio betting au sio michezo ya kubahatisha. Michezo ya kubahatisha ni wale watu ambao wamekosa shughuli za kufanya. Option yao wanafikiri ni kwenda kucheza michezo ya kubahatisha. Sasa kwa sababu ni michezo ambayo haina akili ndani yake, sio mipango, inamfanya mtu awe na uraibu ndani yake. Ndio maana ukiangalia michezo yote ndani yake kunakuwa na uraibu. Michezo yote inayofurahisha, kucheza karata, kucheza drafti, michezo yote ambayo ni michezo huwa ndani yake ina uraibu, kwa sababu watu wanaofanya ni wale waliopoteza mwelekeo. Kwa hiyo mtu aliyepoteza mwelekeo ni rahisi sana kufanya vitu vya uraibu. Jambo lolote linapokuwa ni tabia, alafu linapokuwa lina uraibu ndani yake, ujue ni jambo ambalo sio sahihi. Ni jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo kitakachokufanya sasa urudi kwenye msingi wa kuachana nacho. Binadamu yoyote amezaliwa kwa makusudi. Kwenye kuzaliwa na makusudi, yani sasa hivi research ya dunia inasema tuko almost watu bilioni 7. Wewe kwa namna ulivyo uko peke yako. Wewe ni unique. Uko peke yako, hakuna mtu mwingine wa namna yako. Kwa hiyo kama hakuna mtu mwingine wa namna yako, kumbe basi una uwezo. Kwa hiyo ni sasa, ni muda wa sasa kuanza kuapply kujua uwezo wako. Na uwezo wako unakuja pale unapofanya, yani kila siku unavyoamka unafanya kazi, ndio ambavyo uwezo wako unakuwa measured. Kila unavyofanya. Na ndio maana yule mtu tunayesema ni mfanyakazi bora au anafanya vizuri ni yule ambaye amefanya kazi yake vizuri kwa muda mrefu. Si ndio? Lakini wewe ukiwa unaamka hakuna unachokifanya, usitegemee uwezo wako utakuja kuonekana. It is like kuwa artistic. Yaani unapokuwa artistic ni kwamba umeanza kufanya kazi yako. Jinsi unavyofanya kazi nyingi ndio ambavyo you are artistic utakuja kuonekana baadaye vizuri, si ndio? Kwa hiyo hii sasa ya hawa watu ni namna gani wanajichomoa, ni kuhakikisha kwamba wenyewe ni watu sahihi kwanza, hawapo duniani kwa kubahatisha. Wana uwezo wa ndani, watafute kazi ya kufanya. Hasa kwa wanaume na waasa zaidi. Mwanaume anakuwa measured vizuri zaidi kuwa mwanaume kamili unapokuwa na kazi ya kufanya. Kwa sababu mwanaume unapokuwa na kazi ya kufanya, unakuwa na uhakika kizazi chako kitaenda, mke wako ataishi. Ndoa zinasumbua sasa hivi kwa sababu wanaume wana mkanganyiko wa kazi za kufanya. Ndo hao unaingia kwenye michezo ya kubeti.